Tushasema sana masala dawa ya husda. Kul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasikin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasad. Shekhe wangu mmoja akanambia pia kuna dawa nyingine rahisi ya kumuopoa mtu mwenye husda. Ukishamjua kwamba huyu ana kijicho huyu, mvizie kalala, mvizie kalala fo fo fo, anakoroma, we zunguka nyuma, elekea kibla, mswalie swala ya maiti kama vile unavyoswalia mtu alio, unamuokoa. Akitoka pale jicho lake halina nguvu tena. Usalli ala hadha almayit arba, lakini akiamka Umeelewa? Kuwa makini na hiyo hatari, hiyo hatari. Lakini dawa, usalli ala hadha almayit arba takbirati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kama unaswali sunna vile taratibu, unapiga alhamdu, kisha Allahu akbar, unamswalia Mtume, Allahu akbar, unaleta dua ya maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fi janna, Allahumma, ile dua yote, kisha Allahu akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da waghfir lana walahu, salamu alaykum. Kashapona yule. Lakini akiamka, jamaa, msije mkaswaliana ovyo ovyo eh? Maana nyie vitu vya hatari kama hivi ndio mnapenda. Lakini hiyo ni dawa kweli ya husda. Sawa? Dawa yake ni hii, Mwenyezi Mungu atukinge. Hizi sura hizi pamoja na qul huwallahu ahad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka, ametuhusia, ametuelekeza kwamba tuzisome kila siku, zirudie rudie. Ulimwengu unaona huu ushavaa koti, ulimwengu ushachafuka huu, wachawi watupu. Kuna mtu mchawi yeye mwenyewe hajijui, umeelewa? Ni mchawi lakini hajijui, hasidi lakini hajijui, husda lakini hajijui, kumbe anaumiza watu tu. Mimi nishawaambia ni mara kibao eh? Shanikuta nishavaa kanzu, mimi najipenda jamani, mimi najipenda alhamdulillah, kanzu nzuri mimi nayo hela nanunua, kwa sababu ndio nishaamua nguo zangu ziwe kanzu. Shekhe kuwa nguo masempete masempete mimi sitaki, nataka kanzu, kwa maana nikivaa mbele ya watu ile kanzu, lakini kwa mimi mwenyewe sijiringishi wala simuonyeshi mtu, mimi mwenyewe najipenda. Sawa sawa, ni sunna kupendeza, wakati mwingine ni amri.